Asante sana, karibu tena kwenye sehemu ya pili ya kipindi hiki Dau la Elimu hivi leo tukizungumza na uongozi wa juu zaidi katika maandalizi ya tamasha hizi mwaka huu. Dada Ruth Agesa akiwa hapa. Ruth, kwanza nilikuwa naambiwa na watu hapa kwamba wewe ulikuwa mkuu wa shule mahali, ulikuwa principal mahali. Hebu tueleze
Sijawahi kuwa mkuu wa shule.
ulifika fikaje mpaka sasa ukawa katika mambo haya hapa katika Wizara ya Elimu?
Mi nimekuwa mwalimu siku zangu zote.
Ndio. Ndio.
Nimefunza katika shule za msingi kule Nakuru, na kwa sababu ya muziki nikainuka, nikaenda, nikaanza kufunza Nakuru High School.
Naam. Ndio.
Nilifunza Nakuru High School muziki peke yake na drama kwa miaka 9.
Ah. Ndio.
Alafu baadaye nikachaguliwa kuja katika Wizara ya Elimu kama inspector wa mashule ya mambo ya muziki.
Elimu, ndio. Ndio. Ah.
Saa hiyo ndio kazi nimefanya. Sasa bado niko kwa ehe.
Bado huko. Na you must have been a very serious teacher ulikuwa kule.
Mbona?
Na kulinganisha na mwalimu mmoja wangu mmoja alimfundisha kitambo miaka ya 80 huko, alikuwa anaitwa Madam Ada. Mnafanana kwanza sana.
Unaweza kuwa dadake.
Ya, lakini ikifika wakati wa kujifuka kazi ni kazi.
Kazi. Ndio, ni kazi.
Lakini wakati kama ni kutaniana basi ni kutaniana. Lakini kazi hiyo lazima kazi ifanyike.
Ndugu Hemba, hebu tuambie labda historia yako, wewe ulikuwa wapi shuleni nini na nini walimu?
Shuleni nikasoma shule ya mashambani kule inaitwa Naitiri.
Ndio. Aha, kule Bungoma.
Kule Bungoma, baadaye nikaenda Friends School Kamusinga na chuo kikuu cha Nairobi na Kenyatta University. Nimepitia pitia kule.
Ndio.
Nikafunza kwa chuo cha walimu cha Eregi alafu baadaye
Eregi ndio. Na mwalimu wenzangu wewe, hata mimi nimefundisha bwana.
basi baada ya hapo wizara ikamwona huyu mtu naye huyu mwalimu ni mzuri kwa sanaa.
Bwana. Ehe. Naam.
Nikaja katika Wizara ya Elimu kama mkaguzi wa shule, Kiingereza hasa na mambo ya drama na theater, hata na muziki.
Naam. Aha. Ndio.
Sehemu zinaitwa elocution, kuna mashairi mashairi hivi ya Kiingereza, ya Kiafrika na yayo yote tumeyapitia.
Ndio. Very nice.
Baadaye nikapanda cheo, nikawa in charge ya Drama Festival kwa miaka 18 hivi kama executive secretary.
Ehe. Naam. Ndio bwana. Yes.
Hey, employer akasema na tumpandishe naye
Bas. You've been rising up the ranks.
alinde wenzake, alinde wenzake, alinde wanafunzi na wana.
Mimi nawapa hongera sana jamani, manake kazi ambayo mnaifanya, mnahudumia taifa nzima, na kwa kweli ni jukumu ambalo sio la kila mtu anaweza akafanya, na nawapa hongera sana.
Yes.
Dada, labda sasa naja kwako katibu, tuelezee namna ambavyo huwa mnakuja na hii theme. How do you come up with the theme?
Theme huwa tunaangalia vile tu tunaishi, vile mambo ambayo yako current na vile tunaweza kuiendeleza Kenya yetu.
Ehe. Ndio.
Saa tuseme hii theme kwanza tulianza nayo mwaka uliopita baada ya uchaguzi.
Ndio.
Tuliona Kenya ilikuwa kila mtu anaongea juu ya kabila lake.
Kweli.
Na bado sisi ni Wakenya. Sasa tukafikiri kwa vile hawa watoto muziki, tamasha za muziki ni one of the biggest tools that brings Kenyans together.
That's true. Very true.
Saa tukaona wacha tuone vile tutaleta hiyo theme ndani. Hata saa hizi tukimaliza na wewe tunaelekea kule kwa ukumbi namba 1.
Naam.
Tuko na wimbo tumechagua mashule fulani na yanaimba juu ya Kenya moja.
Naam.
Na bado tunasisitiza hii Kenya moja lazima tuwe moja.
Ah.
Watu wa, bila kabila, bila tumetoka wapi, tuwe tukiangalia tukiwa mimi ni Ruth Agesa na Otieno hapa, tuko watu wa nyumba moja.
Aha. Ndio.
Na sasa tulipoangalia hiyo baada ya kura, matokeo yakatokelezea hapo. Kuko na wale ambao walikuwa wanafurahi wameshinda, kuko na wale ambao waliona wameonewa, kuko na wale ambao walionekana wamefifia.
Wengine wakamwambia move on.
Tukasema sasa sisi watoto katika nyimbo wataimba, watabuni mashairi, watakariri, na kila mtu ambaye anasikiza atajua tuko na lengo moja, kuijenga Kenya, tuwe Kenya moja.
Yes. Ndio. Ah. Ndio.
Sisi ndio tukaja na hiyo.
Aha. Ndugu Hemba, naomba mchango wako kuhusiana na wale baadhi ya waandishi wanaotunga hizi tunzo. Kuna mtu anatunga shairi, anatunga wimbo, anawaletea hapa. Kwa hivyo mnaangalia ile theme kama imekuwa captured mle ndani.
Tuko na classes tofauti.
Yes.
Lakini hata kama ni wimbo, mashairi ama ni dance, Tunafuatilia kuona ni yule alikaribia, ni nani amejaribu ku interpret hii theme closer to what we may wish as the best.
Ndio. Yes, yes.
Sasa wale wanafanya vizuri, na vile dada amesema, kuna tena darasa, kuna specific class ambayo mwaka huu tumesema na wao wasifanye kingine, lakini wajaribu kutoa hii theme vile tunayotaka.
Ah. Kwa hivyo
Hata kuko na kiwango kingine hapo ambacho kimesisitizwa na ofisi yangu ya Music Festival, ambao tumesema watu waimbe juu ya my country, my pride. Kenya, my country, my pride and my future.
Ndio.
Eh? So hiyo unaona kama tuko na partners ambao huwa wanakuja ndani na themes fulani, wanataka watu waelimike, na ni tamasha hizi ndio zitaweza kufanya watoto waimbe nyimbo hata kule mashinani ujumbe ufike.
Ndio. Ehe.
Sasa watoto wakianza kuimba, tuseme kama partner wetu mkubwa mwaka huu ni UNICEF.
Ah.
Tunahimiza Wakenya wawache mambo ya female genital mutilation.
Ndio.
Tena wako na theme nyingine ya kusema kila mtoto ana haki ya kupata elimu,
Ndio.
Pata elimu.
Kweli.
Sasa watoto wakiimba sana, kuko na wale watoto wako huko nje ambao wazazi wao wamewapeleka wanaenda kufuga ng'ombe. Kuko na wale ambao wanapashwa tohara mapema. Sasa wanaona kweli ujumbe umefika.
Nimefika.
Na sisi wenyewe tunahimiza at least kama kuko na wale ambao wanatuletea hizi themes tofauti tofauti, the office itself, the kamati yenyewe inakuja na hiyo theme yao, inasema tunataka Kenya yote ifanye hivi.
Bwana Katibu, katika michezo mingine kwa mfano kandanda, hata riadha, huwa tunaona kwamba wanafunzi wanapofika katika kiwango cha taifa kuna ile tunaita scouting, ambapo unaenda mnaangalia kwamba huyu anaweza kawa katika timu ya kikosi cha taifa kwenda kuwakilisha Kenya katika mashindano ya kule nje na kadhalika, Olimpiki na kadhalika. Sijui kama chini ya uongozi wa mwenyekiti Bwana Peter Wanjohi pia wana huo utaratibu wa kuangalia kwamba mtoto fulani au kikundi fulani tumeona huyu tusimwache hata baada ya kumaliza, labda anaweza kuwa katika kile kikosi cha kutumbuiza rais katika hafla mbalimbali.
Kwanza tukimaliza tamasha hizi za mwezi huu, na tumekuwa tukifanya hivyo kwa miaka ambayo imepita, unapata kuko na nchi fulani ziko na tamasha zao.
Ndio. Ndio.
Kutoka miaka 2 iliyopita tumekuwa na tamasha ya kule India za walemavu.
Naam.
Tumekuwa tukichukua shule ambayo imeshinda inaenda kule.
Aha.
Alafu tena katika tamasha zetu za Afrika Mashariki tunachagua wale washindi katika hizi nyimbo tunawapeleka kule. Wanashiriki. Lakini vile umesema kandanda na muziki na riadha inakuwa tofauti kidogo, kwa sababu riadha unachagua mtu mmoja mmoja anaweza enda.
Na riadha na muziki. Ndio.
Lakini kama ni muziki unajua kwaya moja ni watu 42. Sasa inakuwa ngumu kidogo.
Lakini Bwana Otieno, kile najua ni kwamba hawa watoto wanafunzi wetu wakishapewa hizo basic concepts, wameshajaribu kuimba mpaka kiwango cha taifa, nao tena wenyewe kibinafsi huwa wana hiyo roho sasa ya kufuatilia talanta zao.
Naam. Yes. Aha. Ah, kweli.
Waimbaji ambao tunaona hapa Kenya wengi ni products wa hapa.
Ah.
Wa muziki.
Ah, kweli.
Halafu tena tuliposema sio tu kuimba na kuendelea kuimba, unaimba na tena tabia yako, karakta yako na kitu kama hiyo inatokea, kwa sababu ukiwa unafanya kazi na wenzako kama kikundi, kuna teamwork, kuna hizo fikira za kusocialize na wenzako vizuri.
Wa hii tamasha zetu.
Naam.
Hata baadaye tena utapata, sio lazima upate A, lakini ikiwa unaweza kukaa na wenzako vizuri, ikiwa unaweza kutoa idea zako, ikiwa your potential itatolewa kwa sababu umepewa fursa kama hii, kama Wizara ya Elimu tunasema
Naam. Kweli. Hata umenikumbusha kwamba sasa hivi tuko katika ile safari ya kuwa na mtaala mpya, competency based curriculum, sivyo?
Yes.
yes.
Kwa hivyo labda ulizungumzia ile kwamba how are you marrying this so that tunaposonga mbele katika curriculum mpya basi tunafikia malengo yale ambayo Wizara ya Elimu inataka katika hii curriculum.
Sasa huu mtaala mpya ambao unabuniwa sasa, tunapata watoto wanaanza kutoka wakati wa utotoni, chekechea, primary, Yote wanaanza kujikuza talanta yao ya uimbaji, ya kudance, hata kuigiza.
Naam.
Sasa ikifikia wakati ule mtoto amemaliza shule, amekomaa, anaweza sasa kujisimamia, anaweza kwenda perform pahali na earn riziki yake.
Aha. Ameko. Ndio. Aha. Na huwa mnafanyaje, mnachaguaje zamu ya sehemu fulani ndio itakuwa mwaka huu itakuwa Kimathi, mwaka ujao mtakuwa wapi? Huwa mnafikia uchaguzi huo mnafanya namna gani?
Uchaguzi wa tamasha.
Kwamba the venue for each year.
Tamasha zetu, unajua kutoka miaka 12 iliyopita tuliondoa tamasha kutoka ukumbi wa Kenyatta International Conference Center.
Aha. Ilikuwa too much.
Kwa sababu kila mwaka ilikuwa Nairobi, Nairobi, Kenyatta International Conference. Kila mtu anajua KICC.
No,
Lakini kutoka mwaka 12 iliyopita tulianza kwenda katika kila mkoa. Sasa tukichagua mkoa ule tunaenda, tunaongea na sasa mkuu wa elimu wa huo mkoa. Tunamwambia sasa nyinyi ndio mnaenda ku host wetu, sasa nyinyi mtupatie venue.
Mtakuwa hosts. Ndio. Ah.
Sasa wanaanza kuscout, tunachukua hata tunatoka sasa sisi ofisi Nairobi, tunakuja tunafanya survey kuangalia wapi hizi tamasha zitakuwa.
Mm. Mm. Mm.
Umeona tangu tuanze hiyo miaka 12 iliyopita, mwaka huu ndio wa kwanza kuja mkoa wa Kati, kwa sababu hawakukuwa na halls za watu wangeweza kufanyia hizi tamasha.
Ah, kuja Nyeri. Mm.
Sasa tumekuwa tukienda, unapata hata Nakuru tunarudia mara pili mkoa wa Bonde la Ufa, tumeenda Nyanza, tumeenda wapi.
Mm.
Lakini kutoka miaka iliyopita 3 tumekuwa tukihimiza watu wa mkoa wa Kati, tunataka tuje, tunataka tuje, nyinyi mnabaki nyuma.
Mm. Mm. Ndugu Hemba, nafikiri kwa mara ya kwanza labda wenyeji wa Nyeri wameshuhudia msongamano wa magari kwa kiasi ambacho hawajawahi kuona.
Yes, tafadhali. Wamefurahia sana wengi, hata wanaona mlolongo ya magari ya rangi ya njano na kusema basi hii ndio Kenya yetu.
Ya njano. Ndio.
Na tena wafanyabiashara wale tumekutana nao wanasema muendelee kuja hapa.
Ndio bwana.
Tumepata tofauti.
Mara yake nakumbuka kwamba ingekuwa ni pale KICC, haya magari yote yangekuwa pale Nairobi. Ah, Nairobi tungekuwa na shida jamani.
Ingewezekana tena. Yes.
Hiyo jam.
Sasa tuwahimiza mikoa ambayo hajaandaa hii michezo ijaribu kuwa na kujenga nyumba zinazofaa, hall zinazofaa na vifaa vinawezekana kuendeleza hii michezo, ndio tuwaletee, tuwapelekee tena sanaa ya wanafunzi wetu.
Ndio. Mm. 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 Na ipo haja pia, kuna maeneo ambayo labda miaka ya nyuma ilikuwa inaonekana kwamba hayana usalama sana, kwa mfano kule labda maeneo ya kaskazini kule, sijui kama mnafikiria angalau tuimarishe usalama, alafu haya maeneo pia yashuhudie angalau utajiri wa
Usalama ukiwa na tuhakikishiwe huko na serikali yetu, tutawapeleka wanafunzi.
mm.
Sawa.
Maeneo kama Garissa, Mandera na kadhalika. Manake nadhani ni muhimu, lakini usalama wa wanafunzi unakuja kwanza.
Usalama unakuja kwanza.
Kwa hivyo pamoja na kwamba tungependa muende huko, bado lazima washikadau katika sekta ya usalama wana changamoto ya kuhakikisha kwamba hilo linashughulikiwa, sivyo?
Watuambie inawezekana. Yeah. Ni hivyo.
Ndio.
Sasa dada, labda tuelezee tu kwa ujumla mwaka huu tamasha hizi zimefanikiwa ama kulikuwa na changamoto hapa na pale, na mlishughulikia vipi changamoto hizo?
Mwaka huu mimi ningependa kusema tamasha zimeendelea vizuri na hatujapata changamoto nyingi hapa na pale.
Mm. Mm.
Walimu wenyewe wameleta watoto na afisa wa elimu kutoka katika hizo mikoa, na vile tunaona tukielekea kumaliza hatujapata shida yoyote, na tumeona hata standards zimeenda juu.
Mm. Mm. Naam. Mm.
Standards zimeenda juu.
Naomba nikuulize kuhusiana na washindi wale. Washindi wao wanatuzwa nini? Maana huwa tunaona wanabeba vikombe vikubwa, bali na vikombe huwa kuna nini?
Kuko na certificate huwa wanapewa, lakini tena unapata kuko na kuna partners wengine tuko nao ambao huwa wanajitokeza, wanapea timu ambayo imeshinda hata hela.
Ehe. Ndio. Mm. Ah, wanapata kibunda cha hela. Ndio.
Kama mwaka uliopita tulikuwa na main partner alikuwa Central Bank, na alikuwa akituza katika kila category zile walitupatia.
Ndio. Mm.
Walikuwa wakipeana kila mshindi wa kwanza
Mm.
200,000, wa pili 150, watatu 100.
Sasa wanapopewa 200,000 hiyo hela wanaipeleka wapi? Manake ni mwalimu ako pale, wanafunzi. Sasa sijui hiyo hela.
Na wana shule kwanza mwaka uliopita tulihimiza kwamba wakipata hizo hela ni vizuri watengeneze kitu kwa shule ambacho watakuwa wakikumbuka, hii pesa tulipata, hii kitu tulinunua kwa sababu ya pesa tulipata kwa ushindi.
Sasa wanaenda kupika. Ndio.
Alafu labda watoto wanapewa chai kidogo.
Wanakula bofulo pale na wanakula nyama mzuri tu siku hiyo, menu inakuwa mzuri.
Wanajua. Sasa kuko na wale walienda wakajitahidi wakanunua wengine musical instruments.
Wanafurahia
Kuna wale nasikia walichimba hata borehole kusaidia kuleta maji kwa shule.
Ndugu Hemba, zungumzia labda upande wa Rais Uhuru Kenyatta. Tumemwona ni mtu ambaye anapenda watoto, anapenda tamasha hizi, na hata tulishuhudia wakati fulani akimtuza kijana huyu anaitwa Otonglo huyu, hata nafikiri anamfadhili masomo yake.
Otongolo.
Mchango wa kiongozi wa nchi anapokuwa anapenda mambo haya, kumbe ni kichocheo washikadau kama nyinyi pia mnafurahia, you are enticed.
Rais Kenyatta ni patron wa Kenya Music Festival.
Yes.
Sasa kila wakati tukishamaliza michezo huwa tunamuomba fursa ya kupelekea wale wanafunzi ambao wameshinda. Na wakati wote kuwa na fursa ya kufika kwa State House ama State Lodge huwa inawapatia wanafunzi wetu motisha ya kutosha, akiwaongelesha, akiwaambia vile ni lazima wajikaze maishani, huwa kama kielezo kizuri kwa wanafunzi wetu na huwa tunafurahia.
Ndio.
Otongolo sasa ni mwanafunzi wa chuo kikuu, anaendelea ni mwaka wa pili katika chuo kikuu cha
Ni kweli.
Multimedia.
Ako multimedia.
kinaitwa
Multimedia.
Pale barabara ya hiyo kwenda ndio.
Multimedia University, barabara ya kwenda Ongata Rongai hivyo hivyo, sawa sawa.
Na utapata hata walimu wenyewe ambao wanaongoza vizuri katika tamasha za muziki, hata kuigiza drama. Kutokea mwaka uliopita wamekuwa wakituzwa, wanaongezwa madaraka.
Ndio.
Wamekuwa wakiongeza madaraka. Rais mwenyewe alisema. Hata alisema wengine wetu ambao tunaongoza tunafanyiwa hivyo, labda siku zikiendelea labda tutaweza kutuzwa, lakini walimu hao
Na hata labda kipindi cha Dau la Elimu pia ambacho kinachangamkia mambo kama haya pia siku hizi itatuzwa siku moja.
lakini walimu mwaka uliopita walituzwa, tukafurahia. Wanachagua yule ambaye amekuwa akishinda kila mwaka kila mwaka na hajaregea, katuzwa.
Naomba kuzungumza na wazazi wanaodhani kwamba wanafunzi wanapokuja katika mambo kama haya wanapoteza muda.
Mi ningependa kuambia wazazi ambao wanafikiri labda watoto wanakija hapa wanapoteza muda, hiyo si ukweli. Watoto wakija hapa kwanza tamasha hizi zinafanya mtoto anakuwa mwerevu zaidi. Kuko na building of intelligence, character molding, ile kuishi pamoja na kuheshimiana, mtoto kumkubali mwenzake kuwa ni kama yeye, na wasio wakiwakatia watoto, wakataza watoto wasikuje, kwa sababu tena kutokea hapa unaona watoto wengine wanaweza, kwa vile wanaweza kujisimamia na wanaweza kujiendeleza kimaisha kivyao.
Ndio. Ndugu, naomba kauli yako ya mwisho, utatoa ushauri kwa nidhamu na kadhalika, mambo kama hayo.
Kama Wizara ya Elimu tutaendelea kuweka mikakati inayotosha wanafunzi wetu wapate fursa ya kucheza, wapate fursa ya kuwa wanasanaa, na tunaomba wazazi wasione hiki kama waste of time, kwa sababu mtoto ambaye hana fursa ya kucheza, ambaye hapatiwi nafasi ya kucheza, baadaye hata kusaidia na hata saidia nchi yake.
Ndio.
Hawa watoto wamekuwa na fursa ya kutembea, wamekuwa local tourists.
Yes.
Wengine hawangetoka Migori wafike Nyeri, wamepata fursa na Wizara ya Elimu imewapatia hiyo fursa.
Atafikaje huku? Very nice.
Tusaidiane, watoto wetu wajenge nchi. They are the future of this country.
Asante sana. Anayependa Kenya ni yule mwenye kutenda haki kwa watu wote daima.
Yule mwenye kupenda haki kwa watu daima,
Kenya yetu tunayoipenda daima. Kenya nchi tunayoipenda daima.
daima, daima.
Kenya kipenzi chetu hatutaiacha
Daima.
Hatutaiacha milele daima.
daima. Kenya kipenzi chetu
Kenya kipenzi chetu, Hatutaiacha milele daima.
Ay.
Sawa.
Mpenzi mtazamaji, ni tamasha za muziki nikiwa na katibu Ruth Agesa pamoja na mkurugenzi anayehusika na masuala haya katika Wizara ya Elimu, ndugu Patrick Khaemba. Jina langu ni Franco Otieno. Kipindi kimesimamiwa na Sara Mwangi akiwa ni producer wetu. Wapiga picha ni Boniface Magana, bila kumsahau ndugu yangu mbele yangu hapa anaitwa Tonkin Nyongesa na ndugu Biwot pale pembeni. Madereva wetu waliotuleta hapa katika vyombo vya usafiri ni ndugu Philip Orua, dada Eunice Karanja, ndugu Chris Theuri, wanasasauti wote, kila aliyehusika katika kuleta kipindi hiki kwako kwenye runinga yako Dau la Elimu, tunamshukuru sana. Kwa heri hadi wiki ijayo, tuko pamoja.